Lakini yule ambaye ameivujisha ile jezi ama ameitoa ile jezi, sijajua lengo lake ni nini, lakini kwa utaalamu wangu wa kifikra, lengo lake ni kutaka kuharibu biashara ya Jayrutty, ni kutaka kuharibu biashara ya jezi ya Simba Sports Club, na ndio maana akafanya kila kitu kibaya ili kuidhalilisha ile jezi. Kwanza ametumia simu mbovu kupiga ile picha. Pili, amekwenda kuipanga kwenye kordo ya chooni ili mradi tu ionekane vibaya. Lengo ni kuidhalilisha ile jezi. Lakini baada ya kuiona, pamoja na mambo yote hayo mabaya ambayo yamefanyika kwenye ile jezi, bado ile jezi imeweza kusimama imara na kujitetea kuwa ni jezi bora kweli kweli. Kwa kama ni jezi yetu, mimi ni muombe Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, azindue. Wanasimba tunataka kuivaa ile jezi tukiwa tunaelekea Mafinga. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ile simu sijui ni kampuni gani. Lakini ndugu zanguni, lile jambo haliwezi kuwa la bahati mbaya. Lile ni jambo ambalo limeratibiwa kwa makusudi kwa lengo la kuharibu biashara ya Jayrutty. Ushindani ni mkali sana, watesi wake wanaumia vibaya mno, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Jayrutty anafeli kwenye hii biashara.